Action.
What the hell? Good morning, aviators. This is your captain speaking.
Yo, inakuaje? Leo bana niko na bonge moja la tambala inaitwa Top Gun Maverick ya pili hii, na kama tunavyojua ya kwanza ilitoka mwaka 1986. Utaona ni miaka 35 imepita toka ya kwanza itoke. So unaweza ukaangalia kuna unyama gani humo ndani, lakini kabla sijaenda kwenye hii ya pili bana, wacha nikupitishe kwanza kwenye ya kwanza ili upate picha kamili, ama nini?
Figured it out yet? What's that?
Blockbuster hii bana kutoka kwa Tom Cruise imeshapata mwendelezo wake na dunia imeshaiona kupitia Top Gun Maverick, na ikiwa imeshajiunga na mlolongo mrefu wa movie ambazo zimechelewa kutokana na COVID-19. Unaambiwa katika hali ya kushangaza sasa Top Gun Maverick imekamata maajabu yote yaliyopita. Imagine. Kwa ambaye hamjui bana, Tom Cruise jina lake halisi anaitwa Thomas Cruise Mapother wa nne huyu, ambapo kuna wa kwanza, wa pili na watatu. So huyu ni wa nne, ambapo kwa sasa jamaa ana umri wa miaka 59. Tom ni Mmarekani, taaluma yake ndio imempa jina kubwa duniani ambayo ni uigizaji, huku akiwa pia ni mzalishaji, yani producer wa movie. Jamaa ameshaoa bana na kutalikiana mara tatu, na moja kati ya wake zake bana hapa kuna Mimi Rogers, Katie Holmes na Nicole Kidman. Kwa kipindi chote hicho amebahatika kupata watoto watatu mpaka sasa. Tukiachana na hayo, hebu ngoja tucheki movie zake zinazokuja.
My dad believed in you.
Jamaa ameendelea kuwa tofauti sana na waigizaji wengi wa enzi zake, nikimaanisha kwa umri alionao na kipindi alichoanza kuigiza kuanzia enzi za ujana wake mpaka sasa. Na kama tunavyoona umri umesogea kwa kiasi kikubwa sana, basi kila anapotoa movie unaambiwa mashabiki wake dunia nzima wanapagawa kinoma noma. Mfano kama sasa hivi tunajua kwamba kuna kazi zake mbili ambazo zinasubiriwa kwa hamu kubwa sana, kama vile Mission Impossible Dead Reckoning Part 1 inatarajiwa kutoka 2023, yani mwakani, na Mission Impossible ya 8 inatarajiwa kutoka mwaka 2024. Yo, najua wengi wana maswali mengi sana. Imekuwaje toka mwaka 1986 ndo ya kwanza ilitoka, alafu 2022 ya pili inatoka? Unajua imekuwaje? Wacha nikupitishe. Mwaka 2017 Tom alidokeza kwamba Top Gun ya pili inakuja. Ilipofika mwaka 2018 ndio akathibitisha kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa Top Gun ya pili imeanza kushutiwa rasmi, na mwaka mmoja baadaye, yani 2019 wakawa wamemaliza kushoot. Lakini kingine kikubwa ni kuwa Tom Cruise kabla ya uzalishaji wa hii movie alikaa na wazalishaji ambao walikuwa hawana mpango kabisa wa kuwarudisha cast wa zamani. Jamaa akaona hapana ise, Val Kilmer lazima awepo, ambao alikuwepo kwenye ile toleo la kwanza, yani original Top Gun ile ya mwaka 1986. Na sababu zake za msingi ni kwamba anataka kuipa uhai zaidi movie hii, kitu ambacho kimefanya jamaa wasimfikirie Val Kilmer bana. Mshikaji alikuwa muda mrefu akipambana na maradhi ya kansa ya koo, ugonjwa ambao umefanya sasa kwenye hii movie kuingiza sauti ya movie ile ya mwaka 1986. Na kitu kingine ambacho kimechangia kurudishwa kwa Val Kilmer ni kutokana na upinzani wake yeye na Maverick ambao ulikuwa ni iconic sana. Sasa kwa faida ya ambaye hakuiona Top Gun ya mwaka 1986 ni kwamba story yake inahusisha shule ambayo inaitwa Top Gun na ndio ilibeba jina la movie. Hapo utamuona Top Mitchell ameenda kujiunga na urubani sasa kwenye hiyo shule, na Pete Mitchell ni nafasi sasa inayochezwa na Tom Cruise. Unaambiwa hiyo shule sasa ndio wanajifundisha stadi za juu sana za namna ya kurusha ndege. Wakati wakiendelea na mafunzo ya urubani, Pete Mitchell kutokana na tabia yake ya kutojali na uzembe vikapelekea kupishana na marubani wengine, hasasa Iceman ambaye ndo alikuwa Val Kilmer. Lakini haikuwa hivyo tu, maana Maverick yani Pete Mitchell sasa alikuwa anatafuta attention tu kutoka kwa mwalimu wake ambaye ni binti mrembo sana anaitwa Charlotte Blackwood. Jamaa alimuelewa sana teacher, so akawa anapiga zile 1 2 3, si unajua zile. Hii movie bana ya mwaka 1986 mpaka sasa ina utajiri wa dola milioni 357. Tukicount kibongobongo hapo tunapata bilioni 832 na zaidi. Na hizo ni jumla ya mapato ambayo imejumlisha mauzo yote toka movie imetoka. Movie hii inayopendwa sana na Wamarekani wenyewe pamoja na duniani kote. Soundtrack iliyotumika humo ndani ni wimbo kutoka kwa Berlin unaoitwa Take My Breath Away. Unaambiwa sasa huu wimbo nao ulikimbiza kama movie ilivyofanya poa. Ila kwa movie ya mwaka huu soundtrack iliyotumika ni wimbo kutoka kwa Lady Gaga unaitwa Hold My Hand. Vipi, ushaisikiliza au bado? Na jambo lingine, kama tunavyojua, Tom Cruise anafahamika kwa stunti zake za hatari sana, kama vile za Mission Impossible zote na movie zake nyingine. Najua mtakuwa mnazikumbuka zile stunti za kuruka kwenye ndege, kuning'inia kwenye milima kule, skydiving pia. Vipi zile za kuruka jengo moja kwenda lingine? Noma. Kuna moja hiyo alikaa kwenye lile jengo refu sana pale Dubai. Kitu ambacho hujui bana, huyu jamaa huaga zile stunti akifanya huwa anapata majeraha na kupelekea kusimama kwa muda mrefu.
Kufanya kazi, na hiyo yote ni kwa ajili ya kujitibia na nini, si unajua zile. Mfano mzuri ni kwenye movie ya mwaka huu ya Top Gun Maverick, ndege ambazo utaziona zote ni anarusha mwenyewe kiukweli yani, na hakukuwa na mtu yoyote anayerusha zaidi yake. By the way, alikuwa anaongozwa, lakini ndege alikuwa anarusha mwenyewe. Na aina ya ndege anazozitumia humo kwenye hilo tambala bana zinaitwa Jet F-18. Imagine kwa kila lisaa hizi ndege zilikuwa zinagharimu dola 11,000. Kingine ni kuwa wakati wa uzinduzi wa hii movie, Tom Cruise aliendesha helikopta yake mwenyewe na kutua San Diego. Sasa kwa mujibu wa box office bana, siku 4 tu baada ya hili tambala kutoka, imagine imekusanya dola milioni 156 na inaendelea kukusanya kwa kasi ajabu sana, kiasi cha kwamba mpaka sasa inazidi kuweka rekodi kwa kukusanya mapato makubwa sana kwa kipindi kifupi. Na kwenye memorial ya weekend ilikusanya dola milioni 160, kitu ambacho kimepelekea kuifunika Pirates of Caribbean at the World End ya mwaka 2007 ambayo yenyewe ilikusanya dola 153 tu, ambapo hapo sasa utaona Top Gun Maverick ilishaanza kukimbiza kwa bajeti ya dola milioni 170. Tukirudi kwenye mauzo ya dunia bana, hili tambala limeshauza dola za Kimarekani milioni 747, imagine. Na wakati huo huo bado Doctor Strange inaendelea kuongoza kwa kushika namba 1. Mpaka sasa Tom Cruise bana ameshacheza movie 68 na hii ndio ya 68 sasa. Kwa upande wake ni movie nyingi na ukichangia jamaa na miaka 59 tu, na hii inatuonyesha kwamba teknolojia inaweza kuchukua nafasi ya marubani, lakini hakuna mtu anaweza kachukua nafasi ya Tom Cruise. Na kama ukicheki ndani ya miaka 36 iliyopita, Tom Cruise bado ana ushawishi mkubwa sana na ni wa moto hatari. Time imefika sasa ya kuitazama Top Gun Maverick, kitambala ambalo linakimbiza sana kwa sasa sokoni. Sidhani kama kuna mtu alifikiria hii movie bana itakuwa na mwendelezo wake, na hii ni baada ya miaka mingi sana kupita. Miaka 35 sio mchezo, maisha ya mtu hayo. Kisa cha hii movie bana hakijaama kwa sababu tunaona bado inaendelea kumhusu Pete Mitchell, ambapo baada ya zaidi ya miaka 30 ya utumishi kama mmoja wa waongoza ndege wakuu wa jeshi la wanamaji, inaonekana Pete Mitchell yuko mahali anapopapenda, akiendelea kuwa rubani jasiri upande wa majaribio, huku akikwepa advancement rank ambayo ingempunguzia kiwango, yani kwenye hii movie ya Top Gun Maverick. Kwenye hili tambala Pete Mitchell atakuwa anatoa mafunzo kwa wahitimu wa Top Gun, yani kwenye hii shule sasa ya Top Gun, katika mission maalum ambayo kwa kiwango chake hakuna rubani yoyote aliye hai amewahi kuona. Yani unaambiwa ukitazama hii movie itakufanya hata na wewe utamani kuwa rubani. Imagine. Kwa namna tu story yake ilivyo, utaona kabisa kuna jambo la kuvutia kwenye hii movie. Maana kila tukio ambapo anatokea Tom Cruise lina msisimuo hatari. Maana kila kitu kwenye hii movie kinaonekana kimeandaliwa vizuri sana kutoka kwenye ile safari iliyoanzishwa na ile ya kwanza, na Tom ametuonyesha ubora wake bana. Na sio tu ubora wake, pia ametuonyesha anaweza kufanya makubwa sana ukilinganisha na umri wake. Hili tambala bana limenogeshwa na uwepo wa Jennifer Connelly, Ed Harris, Val Kilmer, Jon Hamm, Glenn Powell, Miles Teller na wengine wengi ambao wako kwenye A-list star. Tambala limetoka Mei 27 mwaka huu 2022 na linazungumzia zaidi masuala ya ukombozi, hasa kutokana na Pete Mitchell kumpoteza rafiki yake kwenye ile ya kwanza. Na humo ndani sasa kutakuwa na mtoto wa marehemu, yani hii rafiki yake na Pete Mitchell ambayo tunaona alifariki kwenye ile ya kwanza. Picha linaanzia hapo sasa. Unafikiri mtoto wa marehemu ataelewa nini? Atafikiri Pete ndo kamuua babake? Wewe itafute icheki. Mimi kazi yangu ni moja tu. Yo, mimi naitwa Winnie bana. Instagram na Twitter pale ni Winnie_Mmary, ukinicheki utakuwa umetisha sana.
Action.